Tulie kidogo, si ndio? Tuko na Deputy County Commissioner wetu. Amekuja kusimama na sisi. Tunampenda. Acha tumpigie makofi. Ujumbe wetu kwa County Commissioner ni moja. Sisi hatutaki Ebola hapa. Hatutaki nini? Ebola. Hatutaki nini? Ebola. Jambo la pili, sisi bwana Commissioner tunataka kufanya maandamano. Tunataka kufanya nini? Maandamano ya amani, si ndio? OCS asitutumike vibaya. Anatuambia tujampea barua. Yeye alitupea barua ya kutuletea quarantine. Wacha tumkaribishe commissioner na makofi.
Naweza kuwa sina sauti kubwa sana. Naweza kuwa sina sauti kubwa sana. Lakini langu ningesema ni moja. Ningesema hivi, iwe ni ya maandamano ya amani.
Yes.
Usiharibu vitu za watu.
Yes.
Usilete maafa.
Kweli.
Na iwe kitu kama ni kilio chenu kisikike, sawa? Lakini msifanye maandamano ya uhalifu. Kama kuna watu wataleta vitu ya kuharibu, nyinyi wenyewe mzuie.
Asanteni.
As per now, traffic is being diverted.
Kutoka Quickmart you cannot pass there. My advice is kama una drive, pita kule kunaitwa bypass because it is chaos right here. But of course, the Deputy County Commissioner of Laikipia was here just to ask the demonstrators to make sure they demonstrate in peace and not looting so that the cry of people of Nanyuki can be heard. Remember, the demonstrations are to disagree with establishing an Ebola facility in Nanyuki. So let's see how it's going to turn up.
How Nanyuki is today.
I've never witnessed such a big demonstration in Nanyuki. I had to come and see this one. Nanyuki has been brought to a standstill. This is the tarmac, the terminal. The terminal is all deserted. Unless you're sick, you can't. This kind of maandamano, you can't be ati uko kwa stage. Hauwezi kuwa kwa stage. The stage is all deserted. So, if you're traveling, please postpone. Just slowly. They are not chaotic. Just walk.
Fitina. Bwana. Fitina. Ah, yeah, it's big. It's big. It's big.
Hapo mbele. Peleke mbele yao, mbele yao.
Kwanza tunafaa hiyo quarantine saa hii.
Leo.
Chome. Hata kesho tukipiga, tusiogope.
Eh. Haya, hapa sawa.
Hiyo quarantine saa hii.
Eh. These are hundreds of youths, if not thousands. I think I've informed you enough. Sasa mimi, hata mimi nitaenda ni watch kama nyinyi sasa. Poa sana. Yes. Twende. Usiende mbio sana.
Kenya is not a dumping site. Wajenge quarantine kwao. Wewe! Kenya is not a dumping site.
Acha nijaribu kwenda huko mbele.